Hiyo sasa ni kusema maasi ile mingi ambaye nilikuwa nafanya ninaacha.
Baadhi ya jumbe kabla tujaendelea, kuna Chao anajiita Chaotic anasema maasi ni disobedience kwa Kiingereza. Rashford Stanley anasema kitendo cha kutokubaliana na jambo aghalabu katika uongozi, waasi. Mwingine Mwabalahe anasema maasi ni kukiuka kanuni au kwenda kinyume na sheria za Mungu au za binadamu. Munene.
Huyo wa mwisho ameelezea vizuri, kwa sababu umekiuka kanuni zilizowekwa, na kanuni hizo ziko kila mahali. Na mfano mzuri ambao nitatoa, rais mtarajiwa wa Marekani Joe Biden amesema kitendo kilichofanywa na wale jamaa walipoingia kwenye bunge la Senate, kwa Kiingereza walitumia neno insurrection, ambalo ni maasi kwa Kiswahili. Kwa hivyo maasi, na pia kama wewe ni mwanajeshi kwa mfano, umekwenda lakini ukaamua mimi sitaki tena, ukatoroka ukakwenda, hiyo desertion pia ni maasi. Na pia kwenye mpangilio wa chama, kama tuseme mimi kwa mfano ni wa baba ama mimi ni wa rais, alafu siku moja nikaja nikatoa matamshi ambayo yanaonekana kwamba nakwenda kinyume na mkubwa wangu anavyotaka, basi nimeasi.
Lakini pia anaweza kuita upwipwi au kipwipwi.
Anayefanya ni kipwipwi.
Mpwipwi mtu, kipwipwi na upwipwi ndio hayo. Yani umeambiwa bwana usifanye hivi, usema oh, unanisumbua bwana, mimi ninajua hivi ndivyo sahihi.
Kweli ndio huu.
Huu ndio ukweli, alafu ufanye, basi unakuwa kipwipwi au mpwipwi.
Na kwa siasa zetu tumeona maasi pia, watu ambao wanatarajiwa
Vipwipwi wengi katika siasa ya Kenya.
Hata katika taarifa za leo.
wengi
Vipwipwi wengi.
sana.
Haya, Munene, pia kuna hili neno lingine ambalo maelezo yake labda ni mtu akiwa ameishiwa na mali au pesa ama ameshindwa kulipa.
Kwa Kiingereza kuna neno bankruptcy. Na bankruptcy, kumbuka, linamwelekeza mtu. Pili, kama wewe ni kampuni unafanya biashara, watu wamekuletea mali, umeshindwa kulipa madeni na kukidhi mahitaji ya kuendesha kampuni yako. Kwa Kiingereza unasema I file for bankruptcy. Ni muflis. Na ukumbuke tuna mfano mzuri sana wa taifa pia ambalo lilifika hali ya kuwa muflis, taifa la Ugiriki, pale ambapo walishindwa, hatuna madeni, hatulipi mishahara, kila kitu kimesambaratika. Na ndio wakati mwingine ukijikokota na ukabeba mambo ambayo mapato yako hayalingani, mwisho ukafika mwisho, na unakuja unasema yule siku hizi alifilisika, kwa maana ndio muflis.
Kwa hivyo muflis ni huyo mtu ama kampuni
Ni jina la Kiarabu. Ni jina la muflis, inaweza kuwa mtu au shirika. Naam.
na nchi. Je?
Hata nchi.
Kwa Kiingereza wanasema ni state.
Yaani kwa hivyo hata sasa hivi Kenya isichezecheze na hii mikopo mikopo.
I'm in a state of bankruptcy.
Tunaweza kuwa muflis.
Oh, na tunaweza kuwa muflis.
Haya, pia kuna wakati kama huu ambapo wengi wana matarajio ama maazimio kama vile tulivyoeleza mwaka jana.
Naam.
Mwaka jana wengi walikuwa na maazimio. Wanasema mwaka huu ni wangu, nitapata kazi, nitaolewa, nitafanya, lakini hayo matarajio, hayo maazimio hayo
Kabisa. Yaani Mashirima ilikuwa lazima kwenye mifano utaje la kuolewa, sio?
sisemi kitu. Munene.
Kwa kweli maazimio hayo yote ama azma zetu mara nyingi huwa tukianza tuna matarajio mazuri, lakini ukweli ni kwamba maisha hayaendi hivyo. Umeamua utapunguza uzani, ikifika mwezi wa 7 ndio umeongeza kilo 100. Ulitaka uolewe ndio umeachwa na hata wale wanaokupenda. Ulikuwa umesema hela zije ndio umekopa kupita kiasi. Mambo yanakwenda upogo, kinyume na ulivyokuwa unatarajia. Kwa hivyo, na mara nyingi inaweza kuwa ni mambo ambayo unayafanya vibaya, ama wakati mwingine ni bahati mbaya. Umeamua mimi nitalima, nitakuwa kukaja la nina, hakuna mvua, kwisha mambo. Kazi ambayo ulikuwa unasema leo ndio itanifikisha kule, ushafutwa. Hakuna. Oh, nitakuwa mbunge ndio hata. Na sasa tunasema mambo yanakwenda upogo, kinyume na matarajio ama maazimio yetu.
Kuna kisawe ama ni hiyo?
No, kwa kweli ni msemo wa Kiswahili. Kwenda upogo ni kwamba umeharibikiwa tu.
Kwenda upogo.
Aha.
Naam.
Haya, kuna pia hili neno
Au unaweza kusema mambo yamekwenda mvange.
mvange.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Haya, kuna pia hili neno lingine ambalo nimeona liko na maana nyingi na ni maana ambazo ni vitu ambavyo tumeviona, vitu ambavyo tumetumia, iwe ni mjini au mashambani.
Sasa.
Pongoo.
Naam.
Pongoo inamaanisha nini?
Pongo ni jina la Kiswahili ambalo lina maana kama tatu hivi. Ya kwanza labda tuseme kwamba ni ya kitamaduni zaidi. Unakuta kule vijijini watoto wa kike wanafungwa aina fulani hivi za vikuku.
Ima vikuku vya humu ama vikuku vya mguuni, maanake viko vya aina viwili. Unakuta kwamba hata wachezaji ngoma za kitamaduni wanafunga vikuku miguuni. Kwa hivyo ambao ni hususan watoto wa kike ama wanawake wanajifunga kwa sababu za kimilamila. Kwa hivyo hivyo vikuku ndio vinavyoitwa pongoo.
Aha, kwa hivyo ni kama vile huko kwetu kuna wale ambao wanafungwa kama hirizi hivi.
Haiwa, vitu kama hivyo
Hata za
Aha.
ndio mila mila, tamaduni tamaduni,
kiunoni wakati mwingine.
Ndio pongoo.
pongoo.
Haya, maana ya pili.
Maana ya pili ni aina ya kitanzi kinachofungwa kwenye, unakwenda wakati fulani malishoni, wale wanyama ambao wanafungiwa kamba zero grazing vile, ili uende kufanya shughuli zako unahakikisha kwamba umeweka gota. Ile gota ama kile kitanzi kinachofungwa kwenye shingo ya mnyama ili ufungie kamba umwekee kwenye mti, basi inaitwa pongoo.
Kamba ya tethering. Sema I have tethered the goat there.
Kitu kama hicho ndio.
Aha.
Alafu pongoo ya tatu ni aina ya kuti fulani, kipande cha kuti bichi, lakini inapasuliwa katikati hivi kama vibanzi, halafu unatengenezea kapu au mapakacha yale ya kuwekea maembe. Ukifika pale Mwembe Tayari hapo katikati hapo utakuta mapakacha ya maembe. Kwa hivyo vile ile mionzi ile inayotengenezwa kwa kutumia haiwa, basi ile ni pongoo pia.
Kama miaa vile. Aha.
Ndio.
Aha. Mtazamaji, kumbuka pia kama kawaida tuko na Nipe Nikupe na kuna hiyo nambari ambayo tumekupatia hapo uweze kutupigia na kutuambia kwamba unataka kushiriki Nipe Nikupe. Haya, tuko na Linda kutoka Elgeyo Marakwet. Linda, hujambo?
Sijambo,
Haya, uko tayari kushiriki Nipe Nikupe?
nipo tayari.
Haya, hebu wasiliana na Munene akwambie leo mtakuwa mnapokezana maneno yapi.
Linda, mimi nikikupa nao unipe, sio?
Sawa Mnene.
Maneno yanayoisha na z.
Na
Na z, kwa mfano kama nzi.
zi. Okay.
Ehe, nawe nipe.
Nzi, zi, zi,
Kama z, z, nzi.
zi.
Kama ndizi.
Ah, sawa. Haya, tumeanza ndizi,
Amesema ndizi.
ndizi,
Ndizi, hirizi.
bilizi,
Enzi. Enzi.
irizi, irizi ile ya mashetani.
Mwizi. Mwizi. Tirizi ya mashetani. Wakusikie. Ehe. Mimi nimesema. Nimesema mwizi.
Mkimbizi, mkimbizi.
Pingamizi. Pingamizi. Uzinduzi.
Haya, Linda, asante sana, umejaribu sana, umenifurahisha tu na hiyo irizi ya mashetani. Hebu tumsikize mwingine. Kamau, Kamau, hujambo?
Sijambo mimi.
Unatupigia kutoka wapi?
Nampigia kutoka Naivasha pale kunaitwa WB Central.
Asante sana. Haya, wacha Munene akueleze kisha muendelee.
Haya, kama maneno yanayoisha na z.
Z.
Kama ndizi.
Inzi.
Ushuzi.
Mwizi.
Mwizi ishasemwa.
Mwizi ushasema, lakini tuendelee. Hirizi.
Juzi.
Pingamizi.
Mbizi. Piga mbizi.
Uenezi. Uenezi. Sema balozi. Sema balozi.
Barozi.
Haya, itabidi tukomee hapo kwa sasa. Asante sana kwa kushiriki, na shairi litarejea wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia